Audio Jungle. Audio Jungle.
Sasa wewe umeishi pale, unasema sina la kutolea Mungu. Unasema ya kwamba mimi sitoaji, sio mtoaji wa dhabihu kwa sababu sina. Na ni kweli hauna, imethibitika hauna. Hata kwa bagi yako hauna kitu, kwa bank hauna kitu. Ukweli ni kwamba hauna. Today you have an alternative. Praise, kumsifu Mungu ni sadaka. Ni sadaka. Sasa wewe utoi pesa, utoi kuku, utoi buzi, utoi mshahara na hautoi sifa. Unamnyanyasa Mungu sana. Udhamana wa sifa ni ya kwamba sifa ni dhabihu. One of the principle ya kugive sacrifice iwe accepted, first of all, give willingly. Give willingly. Another principle ya kufanya your sacrifice iwe accepted, give the sacrifice that will touch you. If you are giving sacrifice that cannot touch you, I'm telling you, that one cannot, probably haitakubalika. Give yenye inakuguza. Ninashukuru sana ninapoona tukisifu, wengine nguvu inawaisha, wanaanguka, kumaanisha wametoa yote. Every energy, everything that I had, I give it to my God. Give it all. Unajua wewe, the reason why you give, unapatianaga 50, 20, 5. Unajua the reason why unatoaga kengori na 10 ni kwa sababu ikuguzagi. Ile dhabihu nzuri na ya kukubalika zaidi na haraka sana sana ni ile umetoa ukisema, he, he, nimetoa but imeniguza.
The Bible demonstrates this in Joshua chapter 6, that there was a kingdom sound. And when the people of God lifted up their voices together, something supernatural began to happen. We're not going to shout in this moment, but I just need you to raise up your voice and just, oh my God. Somebody worship until you feel the glory settling. Somebody open your mouth. Don't wait to hear what your neighbor's going to say. They don't need what you need. Throw your hands up, open your mouth until you feel the glory. I prophesy that the glory is about to settle down.